Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hii siku ya Jumapili hii ambayo tutapigwa mchezo wa Mazembe na Young Africans pale Benjamin Mkapa, tumeipa jina maalum. Hii siku ya Jumapili tumeipa jina maalum, na hii ndugu yangu hii siku tutaiita Wananchi Super Sunday. Siku ya mchezo wa TP Mazembe tutaiita hii siku Wananchi Super Sunday, sababu ndiyo mchezo mkubwa barani Afrika kwa siku ya Jumapili. Hakuna mchezo mwingine wowote Afrika itatazama zaidi ya mchezo huu. Fuatilia ratiba utaona hakuna mchezo mwingine mkubwa siku ya Jumapili barani Afrika zaidi ya huu wa Young Africans na TP Mazembe. Kwa hiyo huo tunauita Wananchi Super Sunday. Kwa hiyo kata tiketi yako pale, unajua kabisa unakwenda kwenye Super Sunday ya wananchi. Na mashabiki wetu lazima waelewe kwamba hizi juhudi za uongozi wa Young Africans kufuzu kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye robo fainali ni juhudi ambazo zinawahitaji sana mashabiki wetu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuishangilia timu yetu. Mara ya mwisho tunacheza pale dhidi ya Club Africain tulipata matokeo ya suluhu bila bila. Mashabiki walitoka kwa huzuni, simanzi, maoni yakawa mengi. Na kama club kubwa inatakiwa irespond very positive, tukarespond very positive, tukaenda kushinda ugenini. Kwa hiyo this time tunajua umuhimu wa kushinda uwanja wa nyumbani, lakini tunawahitaji sana sana mashabiki wetu kwenye hii Super Sunday. Tunawahitaji sana wananchi waje kwa ajili ya kushangilia, kwa ajili ya kuhamasika na kuwapa morali wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Nimeona tayari mashabiki wa Young Africans kutoka mkoa wa Mwanza wakiwa wameshaanza kuorganize mpango wa safari wa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Mazembe. Kwa hiyo niwaombe pia mashabiki wa Young Africans kutoka mikoa mingine, ili Mwanza iko mbali, mikoa hapa ya karibu, tuanze kuona pia na wao hamasa zao wakianza kujiorganize kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu wa TP Mazembe. Ni mchezo mkubwa sana wa klabu yetu na ni mchezo ambao tukipata alama tatu za kwanza nyumbani zatujengea confidence kubwa kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie niwakaribishe kwenye Super Sunday ya wananchi, na mchezo huu kutakuwa kuna vitambulisho maalum. Na mwanzo niliwapa tangalizo hapo. Kwa hiyo nitakuwa nafuatilia. Kuna vitambulisho maalum wa kuingia kwenye mchezo huu. Kwa hiyo na nyie nawakaribisha sana kwenye mchezo huu. Najua sisi mashabiki wa Young Africans na nyie kwa pamoja tunaitakia mema nchi yetu ya Tanzania, na kufanikiwa kwa Yanga ni kufanikiwa kwa Tanzania, lakini pia na nyie mnapata sasa platform ya kuendelea kusafiri. Kwa ndugu yetu hapa ndo mara ya kwanza naye atakwenda Tunisia, kwa hiyo timu ikifuzu kwenda mbele na nyie mnapata sasa mileage ya kujua kupata exposure zaidi ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo nakaribisha maswali matatu kama yapo kabla hatujafunga mkutano wetu tukajiandaa na safari ya kuelekea Tunisia. Maswali matatu kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari. Maswali matatu yanahusiana ninachokiongea hapa, yanahusiana na mechi ya TP Mazembe na Yanga na mechi ya Monastir.
Yeah. Samahani kidogo, inawezekana
Kabla ya samahani, manake unaweka na swali lako. Kama halipo nje ya mada hizo liache.
liko ndani ya mada.
Karibu.
Katika wachezaji ambao umeweza kusema kwamba watakuwepo 25, sijajua kuhusiana na Morrison, ndio maana tumeomba kidogo samahani, inawezekana labda kuna story tayari umeshatoa pengine hatukufahamu.
Sasa sisi nini? Kuhusu Bernard Morrison. Okay. Sasa niwaambie kitu ndugu zangu. Wakati sisi Young Africans tumelaunch ile application ya Yanga ile, hatukulaunch kwa sababu tu ya wanachama na mashabiki wetu kupata taarifa. Na sisi kama waandishi wa habari jukumu letu la kwanza ni kufuatilia source za club. Yaani before hujapiga simu kwa afisa habari, sijui kwa katibu wa timu, source yako ya kwanza ni ile chombo cha habari cha club. Ukiamka asubuhi unapita pale unasoma. Pale unatengeneza tips za story. Tuna siku ya pili toka tumetoa taarifa ya Bernard Morrison. Kama kumbukumbu zangu ziko sawa na nyinyi mtanikumbusha. Tuna siku ya pili leo. Morrison amepata shida ya groin.
Na hii shida kwa mujibu wa vipimo vilivyofanyiwa atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 2. Kwa yeye matibabu yake yatafanyika hapa kwa kipindi ambacho atakuwa nje ya uwanja. Ila Mshery kwa sababu anakwenda kufanyiwa operation na daktari alishauri akafanyiwe Tunisia, ndio maana tumemuinclude kwenye safari kuelekea Tunisia. Ila Bernard Morrison yeye atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 2, kwa hiyo hayupo kwenye safari hii. Kwa hiyo ndugu yangu, jenga utamaduni wa kupitia hizi source za taarifa za club. Kila unapoamka asubuhi unakuwa unapata uwezo wa kujua vitu vingi before huja kwenda kwenye kwani kuianza sio kama mwandishi, unapata tip nyingi za story kwamba okay, kuna hiki kuna hiki, unakuwa umejaza maarifa mengi. Swali la pili, karibu.
Mimi na swali kwenye mechi kama hizi za kimataifa ndo mashabiki huwaga wanajaa kwa wingi mkubwa zaidi, lakini changamoto kwa mashabiki wa hapa ni kwamba kwenye swala la ukataji wa tiketi mpaka siku ya mechi inapofika ndio ambao wanaanza kukata tiketi.
Naam.
Nini ambacho mmekipanga zaidi kuhakikisha kabisa kwamba hii changamoto ambayo inawakuta mara nyingi mashabiki wanafika pale kabla ya mechi wanaanza kulalamika tiketi zimeisha, mara vurugu nyingi. Nini ambacho mmekiandaa kuhakikisha kabisa kwamba wanafika kwa wakati, wanakata tiketi kwa wakati na wanaingia kwa wakati?
Kwanza ndugu yangu, huu ni utamaduni wa muda mrefu wa nchi yetu kupenda kukata tiketi kwenye siku ya mchezo. Kwa sisi Young Africans kwenye kulitibu hilo, ndio maana tumekuja na package ambayo kwanza itakuonyesha wewe umuhimu wa kukata tiketi mapema, unaipata kwa bei rahisi hiyo tiketi. Tiketi hii ya mzunguko ni shilingi 5,000 siku ya mechi. Imagine labda wewe unakaa labda tuseme Mbagala hapa. Ukikata mapema kwenye bajeti yako 5,000 unabakia bajeti ya shilingi 2,000. Hii 2,000 wewe inakusaidia kabisa usafiri wa kutoka nyumbani kuja kwa Mkapa na kurudi. Kwa maana yake tunaanza kufundisha utamaduni wa watu kukata tiketi mapema, ubaki na tiketi yako. Unasubiri siku ya mchezo tu unaingia uwanjani. Kwa sababu siku ya kukata tiketi changamoto ni nyingi, unaweza mtandao ukawa unasumbua, mnapanga foleni inakuwa kubwa. Lakini leo tumezindua kukata tiketi hapa klabuni, ukija mapema bila usumbufu wote, unakata tiketi zako, unasubiri siku ya mchezo. Lakini la pili, tutakuwa tunaendelea kufanya hizi media tour, tutaendelea kutoa elimu kwa mashabiki wetu wajue umuhimu wa kukata tiketi mapema ili wajiepushe na usumbufu ambao wanaopata siku ya mchezo. Kwa hiyo naamini kwa mwanzo ambao tumeanza nao na tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa mchezo dhidi ya Club Africain, tutaendelea kuanza kuzoea umuhimu wa kukata tiketi mapema kuelekea kwenye siku ya mchezo husika. Swali la tatu na la mwisho, karibu.
Msemaji, mchezo wenu wa mwisho Tunisia katika dimba Olympic mliwatoa Africain. Mechi imehamishwa tena imeletwa katika dimba ambalo hilo hilo mliwatoa Africain. Nyinyi kama Yanga imeongeza kitu gani na nini ambacho unaahidi wana Yanga ambao wanakutizama sasa hivi?
Sisi swali lako linasema tulifanya vizuri kwenye uwanja ule wa Olympic Rades na tunawaahidi nini mashabiki wa Young Africans kwenye mchezo huu? Ndugu yangu, ule ulikuwa mchezo wa knockout. Knockout maana yake nyumbani na ugenini, dakika 180 tu. Hapa kwenye group stage tuna michezo 6. Kwa maana yake ni kwamba the way tuli approach ule mchezo, unajua ule mchezo ulikuwa ni do or die. Sio, unaelewa, kwa watu wa football wanaelewa. Lakini hii game ina approach tofauti tactically, Nabi anajua anakwendaje kucheza mchezo, na huu mchezo pia kwa mashabiki wa Young Africans wanajua ni mchezo wa away, tuna target kushinda na of course uwezo huo tunao, lakini ikishindikana kushinda tupate alama moja ya ugenini. Tusipoteze mchezo, target yetu kubwa. Hatutaki kupoteza mchezo dhidi ya Monastir. Na ndio maana tunakwenda kwa maandalizi makubwa, tunakwenda mapema kabisa na tayari advance party yetu ishatangulia kule kwa ajili ya kuiandaa timu vizuri iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Lakini la pili, ndugu yangu, sisi tunaona hii, sisi tuna udhamini wa kampuni kubwa kabisa ya Haya, kampuni kubwa duniani. Hatuwezi kwenda Tunisia afu tukaiangusha kampuni yetu ya Haya. Tutapambana kuhakikisha tunaitangaza vizuri pia kampuni yetu. Hii Haya shekhe, tena umenikumbusha bwana wewe. Hii Haya hii ipo kwenye jezi bora za kimataifa Tulizozilaunch hivi karibuni ambao tutazivaa kwa mara ya kwanza pale Monastir. Na hapa muwe makini, msije mkasema mimi ni mtabiri. Kuna tofauti kubwa sana kati ya jezi za kimataifa na jezi za watu kuvaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tofauti ni kubwa sana hapa. Na hii kwa sasa hivi hamtanielewa mpaka utakapofika usiku wa leo ndio tutaelewana vizuri. Tofauti kubwa ya jezi ya kimataifa na jezi watu wanayovaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Msije mkasema mimi ni mtabiri, nimesema mapema kabisa kwamba ili muwe aware, kwa sababu hatuwezi sisi tukavaa jezi za kimataifa Sheikh, tukawa tuna udhamini wa kampuni kubwa kama haya. Tumetanguliza advance party yetu pale, Profesa Nabi tayari amekwenda kule, tupo na watu, tutatambulisha pia watu wengine kule ambao tuko nao kwenye timu yetu. Tunakwenda na squad ambayo imesheheni quality, hatujaacha mtu nyumbani. Sheikh, hii timu inakwendaje na wasiwasi kule Tunisia? Tunakwenda tukijua tunakwenda kupambana, kwa sababu dhamana kubwa ya mashabiki wa Young Africans ipo kwenye mabega yetu. Lazima tuibebe tukafanya vizuri kule Tunisia. Kwa hiyo kwa fakta zote hizo Sheikh, mimi nikutoe wasiwasi. Mechi ya mwisho kule Tunisia dhidi ya Club Africain, mashabiki wa Young Africans ambao hawakusafiri walikesha wakiombea dua timu yao iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni waombe warudie njia ile ile, dua zile zile za kuiombea Young Africans iweze kufanya vizuri kule Tunisia, wakati huo wakiwa wameshakata tiketi yao kwa ajili ya mchezo wa TP Mazembe utakaopigwa tarehe 19.